Mi kwa majina ni Kennedy Songa. Ni Kennedy Songa, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamulu Location. Point namba moja. Point namba moja anasema hivi. Better umwambie mwenzako kweli, hata Mungu anataka tu kweli. There is no need kusema uongo na ukurudi kwa nyumba unalia. There is no need unasema uongo na kweli kwa maisha yako unataka kazi na ulichagua mtu mbaya. Mbona mwambie huyu mtu kweli, wewe nilikupigia kura, kitu gani unanifanyia kama kijana? Ulipigia mtu kura ako na 50 years, wewe uko na 26. Kati ya watu wawili nani anatafuta future? Huyu mtu ako na 26 anatafuta future kuliko ule mtu ako na 50 years. Na wewe mtu akimwambia mtu ako na 50 years ukweli, wewe uko na 26 years unapiga ngenge ngenge ngenge. Mbona unapiga ngenge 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 na anakutetea? Ndiye nasema hata ukisoma Biblia, ule mtoto anasikia maneno ya mama yake ama ya baba yake, huyu mtoto wazazi wake wako proud na yeye kuliko ule unasumbua baba yako, unasumbua mama yako. Na kama unasumbua wazazi wako, hauta live for so long kwa hii dunia. Hapa vile tuko hapa, kuna watu wametushinda na umri. We are not the same age. Kuna mtu ameacha nyumba yake amekuja kusikia huyu serikali ya Ruto, ule kijana ako na 26 years atapigia kura na yeye ako na 50 years atampigia. Kama mzee ako na 50 years ndiye amechoka na Ruto na yeye hana future, na wewe uko na 26 years unakuja hapa unasema utampigia kura. Unauoni wewe hautafika hata 50 years.
Huyo wa 50 years ndio alimuweka.
Ndiye hakuna noma.
Kwanza Ruto ni nani?
Asitudanganye.
Nasema hivi, unaona hata kwa darasa kuna wale walikuwa wanapiga kelele sana, lakini exam ikikuja, exam ndiye itashow kitu unafaa ulikuwa unafanya kwa darasa.
Ndio hao wako huko nyuma. Wale walikuwa nyuma ni hao wanapiga kelele huko.
Saa hii tunaongea hapa, tunapiga siasa na hapa ni kama darasa. Tunataka tujue the importance of kung'oa Ruto kwa mamlaka coming 2027. Utajua aje? What mtu anasema kama Sara ndiye alipata mtoto kama kuna 90 years. Kwani kung'oa Ruto na Mungu ni moja moja tu. Ule Mungu alipea Sara mtoto, baada anaweza ng'oa Ruto.
Ruto ni nani?
Hiyo hata kama ni uongo, wewe hujui, wewe si Christian. Wewe hujui Mungu. Hata hiyo mdomo yako unapanua kusema nayo uongo, inaweza shikana hapa saa hii.
Mi miaka yangu yote sijaijua Ruto ni nani.
Hey. Nikiingia kwa mambo ya revenge, najua wengine watapiga ngenge ngenge, lakini nataka unyamaze usikie point naleta. Mimi always napigania Nyanza. Mahali tunatoka tuko na climate poor.
Sasa hiyo ndio
Mahali tunatoka kwa East and Central Africa, Migori peke yake kuna mahali inaitwa Kanyamkago na Uriri.
sema Wakenya, ndugu yangu, usiseme Nyanza.
Within Uriri ndio inakuwa na toa tobacco peke yake.
Sisi ni wa Western.
Na saa hii enda utapata kama hiyo tobacco inasaidia watu wa Uriri kweli.
Sasa sisi wa Western hatutapiganiwa.
Tulipigania mtu kura anaitwa Ibn Muchilu. Mtu anapiga kila saa ni kupigana, kila saa ni kupigana, kila saa ni kupigana. Wewe unatoka Siaya, hujui the important of Ochilo ama the demerit of Ochilo. Wewe unakuja hapo unasema Ochilo mpaka 10 years na wewe unatoka South nyingine.
Wacha nitafuta R16 mung'oe.
Sisi kama watu wanatoka Migori tunajua. Mimi nasema hivyo juu ninapiga kura, niko na right ya kumng'oa. Ukweli ama si ukweli?
Ukweli
Wewe mbona unalia kwa matanga si yako?
juko na huzuni.
Matango iko kwa jirani, unalia kumtanga si yako. Sisi matanga iko Migori ya ujira yako ni yetu, lazima tuongee. Wewe umejua development, mtu kama anakupea development bwana, tuongee tu ukweli. Mambo ya revenge, uongo unapenda, hata hiyo the reason why unadanganya, hata mtu uko naye umekaa naye saa hii unamdanganya uko kasi na uko hapa. Hiyo uongo unasema hapa. Nikiongea nikimalizia nasema hivi about mambo ya Central, mtu alisema wata revenge. Kusema tu kweli, tunyamaze. Nasikia tunasema hakuna watu wazuri kama hao watu.
Wanajua kukaa na watu. Wacha ni explain the reason why.
Watu wepi?
Wewe nyamaza tu. Wacha ni explain the reason why nasema wanajua kukaa na watu. Hakuna Mkikuyu utapata ni yeye ni caretaker Siaya. Hakuna Kikuyu atakuwa caretaker Homa Bay. Hakuna Kikuyu atakuwa caretaker Migori. Hakuna Kikuyu atakuwa caretaker Kisumu.
Lakini caretaker
Lakini utapata Jaluo anaitwa Mondi Onyango ni caretaker Nyeri. Ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli. Wacha Nyeri Kayole.
Na utaenda caretaker kwa one bedroom.
Wacha Nyeri Kayole.
Na wanasema wanataka kurevenge. Lazima tuseme tu kweli, ndio tujue kukaa na watu, tujue kupiga kura.
Ochieng ni caretaker wangu Kayole.
Wanasema wanataka kurevenge. Saa hii kwa nyumba yako, sisi kama Wajaka watu wanasema tunajua kukaa sana na tunajua lifestyle. Ukienda kwa nyumba ya Jaluo, kama TV ni kidogo ni ya 32, huyu ni Jaluo anateseka.
Sikukaa unaweka matako kwa kiti.
Lifestyle.
Unasikia? Hii ni lifestyle. Na hiyo nyumba ya mabati, TV ya 32. Utapata ule mtu at least anakula ngiri 5. Ako na 40, ako na 43, 55 mpaka 72, mpaka 100.
Hey.
Wacha ni explain.
Hey.
Ile TV unaona, unaonanga Ramogi TV, sijakataa. Hiyo Ramogi TV unajua the owner of Ramogi ni nani? Mkikuyu. Macharia ni Jaluo. Aliona vizuri mpaka akakuletea Ramogi TV, bado unapinga. Saa hii ukisema wachukue vitu zao, wakienda na Ramogi TV, wewe unaona mpaka tapi, utaona wapi?
Tutaona KBC.
Eh? Wewe nyamaza kidogo.
KBC Radio Taifa.
Ndiye nasema
KBC Radio Taifa milele.
lazima tujue kukaa na watu. Nilisikia mtu anasema, nikimalizia kabisa.
Hey.
Nilisikia mtu anasema hapa
Hey.
ati wewe, nilisikia mtu akisema hapa, mtu anasema ati ataona Lolwe. Hebu ulize Lolwe inapatikana wapi? Saa hii ukiangalia Citizen ukiangalia kuna mtu kama Bija.
Always ama.
Nyamaza, sitaki story ya mama huyu. Utapata mtu kama Bija anafanya kazi kwa Citizen. Hebu angalia Citizen iko na kabila gani? Mwenye hiyo Citizen. Lazima tujue na tuache ukabila, tupendane. Wacha kuangalia mtu ni Mkuria, wacha kuangalia mtu ni Jaluo, wacha kuangalia mtu ni, hata kama wewe ni Mkuria, umefanya maandamano ya kutosha. Umefanya maandamano ya kutosha na hujafaulu. Wewe unapiga kelele nyuma yangu. Hakuna hata maandamano umeenda hata siku moja.
Muoga.
Na wewe haukwenda.
Acha kutupoint.
Na tukimalizia
Hey. Sema ukimalizia, si tukimalizia.
nasema hivi.
Hey.
MP Debe inapigana kelele sana.
Manchester.
Lakini kama uko na kitu ndani unanyamaze. Ndio nasema ukipata ndoo haina ka kitu ndani. Ukigonga hivi deng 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 deng, hiyo ndio wengine wako hapa.
Hey.
Lakini tunataka change. Now walimu wanalia hapa, nipigie content moja.
Tafuta kazi bwana.
Ruto, saidia walimu, asante.
Sha. Ah, hatutaki sha.
Sasa kwa majina.